Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nifufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, taifa letu limeingia kwenye safari ya maadhimisho ya msiba mzito, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi, tuko kwenye maombolezo. Hata hivyo, tunapoomboleza tutiwe nguvu na imani yetu, imani yetu katika Kristo ambaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimwamini, alimfuata, alimshuhudia. Yako mambo ambayo ni mastahili ya Mungu kutoka kwa mwanadamu kiumbe wake. Tunapaswa kumwamini, kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa imani safi na thabiti. Lakini pia mtu wa haki anayo mambo ambayo anapaswa kuwajalia au kuwatunukia wanadamu wengine, kama vile kuwapenda, kuwahurumia, kuwasaidia, kushikamana nao katika utendaji na majukumu ya maisha. Ya tatu, mtu mwenye haki anapaswa kuyatekeleza kumhusu yeye, yaani kwa nafsi yake, kama vile kujitunza, kujiheshimu, kuwajibika na mambo kama hayo. Ndugu zangu, hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa mtu wa imani na mtu wa haki. Alimpa Mungu yale yaliyompasa kama kiumbe wake, aliwapa wengine mastahili yao, na pia akajipa mwenyewe yale ambayo ni mastahili yake kama kiumbe wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Tunayo kila sababu ya kuamini kwamba anastahili kuombewa kusudi Mwenyezi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo, uwajibikaji na utendaji wake wote, na kwa huruma yake amjalie pumziko la. Katika somo la Injili tumesikia Yesu, wote aliompa Baba watakuja kwake. Hayati John Pombe Magufuli aliunganishwa na Kristu alipobatizwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na